Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ni siku nzuri sana kwamba tumeweza kutumia muda mwingi tena kusoma neno la Mungu. Inapendeza sana. Na tumaini kwamba nyote labda mmeweza kupokea baraka, umeweza kupokea kitu ambacho tayari umeweza kuona katika maisha yako kwamba itakusaidia kumfuata Yesu. Itakuwa ni jambo ambalo ni kusudi letu hapa kuja hapa kwamba kila mmoja aweze kupata kitu hapa ambacho kinaweza kuwa mwongozo, ambacho kinaweza kuwa ni msaada katika maisha yake ya kila siku. Na ndio lengo langu hasa tunapoangalia masomo haya kwamba katika maisha yetu ya kila siku ina maana gani. Kwanza tujaribu kukumbushana kidogo kuhusu vipengele vile ambavyo tayari tushaangalia. Sura ya kwanza ya Yohana inakuwa inahusu mada gani? Karibu neno na nuru. Kwa hiyo hapo mwanzo tunaona neno na nuru, sawa sawa. Na sura ya pili tunaona nini? Karibu mwingine labda anaweza kutuambia. Ndio, watu wawili, harusi ya Kanaani. Watu wawili ndio wanaweza kuoana, kufunga ndoa. Amina. Na sura ya tatu tumeona nini? Sura ya tatu, karibu nani anataka kutuambia sura ya tatu inahusu mada gani? Kuzaliwa mara ya pili. Ndio, sawa sawa. Na tumeona kwamba Yesu kwa kweli amekufa na baada ya siku tatu kafufuka. Kwa hiyo hajazaliwa mara ya pili hapo, lakini inakuwa ni picha ile ya kufufuka, kuishi maisha tena mapya. Au pia tunajua kwamba mtu anapotaka kuzaliwa mara ya pili lazima atubu, aamini na abatizwe, na tunapobatiza anakuwa anabatizwa kwa majina matatu. Kwa hiyo inakuwa kuzaliwa mara ya pili, sura ya tatu. Aha, sura ya nne ni kuhusu nini? Ndiyo, Msamaria. Kwa hiyo mwanamke Msamaria, Yesu alikuwa anaongea naye, na pale Yesu pia aliongea kuhusu masuala ya nini? Mavuno. Miezi minne mbele, si ndio? Miezi minne mbeleni ilikuwa ni mavuno. Sawa sawa. Siku hiyo alipoongea na mwanamke Msamaria. Sura ya tano. Aha. Nani ambaye anakumbuka sura ya tano? Ndiyo, ni bwawa lile, birika lile la Bethesda, kama sikosei. Na ilikuwa ina matao matano. Na pale alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa ana ugonjwa huo kwa miaka 38, ndio Yesu kamponya katika sura ya tano. Sura ya sita ni kuhusu nini? Mikate mitano na samaki. Na samaki walikuwa wawili, lakini tunajumlisha tano pamoja na kitu kingine. Au watu wapata 5,000 pamoja na wengine, si ndio? Tano pamoja na wengine, tulikuwa tunapata tano na kitu kingine ni sita. Sura ya saba tunakuta nini hapa katika sura ya saba? Ni sura nyingi kidogo, eh? Na naona ndugu yetu Joseph amezikariri zote, tunapaswa kumpongeza kidogo. Sijui nyinyi wengine mnapata au kwa bado kidogo? Ndio, ni Sabato. Sawa sawa. Kwa sababu siku hiyo Yesu alikwea kwenda Yerusalemu, na hapo alikutana na Wayahudi pale, na kwa kweli ubishi wao mkubwa ulikuwa ni kuhusu siku ya Sabato. Kwa kweli ndio. Na sura ya 8 Bwana Yesu amesema mimi niko. Kwa mara nyingi ukiangalia ile mfumo wa 8 inakuwa haishi, eh? Unaweza kuifuata hivi Kwa mimi niko milele na milele. Sawa? Yesu kachora kwenye ardhi siku hiyo, akasema mimi niko milele na milele. Kabla ya Ibrahim mimi niko, ndivyo alivyosema. Sura ya 9 nini? Nani upande huu labda? Sura ya 9. Ambaye anakumbuka sura ya 9 ina habari gani? Ilikuwa ndio kuponywa kipofu, au sio? Sura ya 9 kaponywa kabisa, kwa 9 kabisa kaponywa. Ndio, sawa sawa. Na sura ya 10 inahusu nini? Dani? Mchungaji mwema, ndio. Kwa hiyo hapa ni fimbo wa mchungaji na huyu ni kondoo. Sawa? Kwa hiyo ni sura ya 10 ni mchungaji mwema. Aha, labda tuongeze tena picha nyingine ambayo labda natumaini tuweze kutusaidia angalau, na pia kupitia hivi kila siku inaweza kutusaidia pia. Kwa hiyo ndio ilikuwa kusudi langu kwamba tutoke tujue kwamba Yohana, Injili ya Yohana, kila sura inaongelea swala lipi. Tukifanya mfano kama hivi 11, sijui hapa kama mnaweza kupata picha niliyopata mimi. Mimi nimeona hapa kuna wanawake wawili na nywele zao zimekuja hivi. Yeah. Ni Martha na Mariamu, na wao wamefiliwa na ndugu yao Lazaro. Yesu kaja kumfufua. Kwa hiyo kama mnaweza kuiona, ndio inakusudia ni hivyo kwamba ni wanawake wawili, Mariamu na Martha. Aha, na halafu kuna sura ya 12. Sura ya 12 tunajua kwamba katika sura ya 12 Yesu alisema nini? Alisema kwamba sasa hivi ni saa 12, kwamba bado wakati ni mdogo mpaka yani mchana itakuwa umeisha. Anasema kwamba wakati mimi nipo, mimi ni nuru, tembeeni katika nuru wakati mimi nipo. Kwa hiyo tunaona kwamba ikifika saa 12 tu tunajua kwamba nuru itakuwa si muda mrefu tena. Kwa hiyo labda tunaweza kukumbuka kwa picha hiyo kwamba kumbe Yesu kaongea swala la kutembea katika nuru, kwamba yeye ni nuru na kwamba muda wa nuru ule unaisha. Kwa hiyo ni saa 12. Na moja zaidi, 13. Labda tumalizie hapo kwa leo. Sura ya 13 tayari tushasoma na pia na mimi tumeongea pia. Inazungumza kwamba hapa kuhusu ile kuoshana miguu. Sijui kama mtaweza kupata picha hiyo, lakini nataka kufanya kama hivi. Ile tatu tuigeuze hivi, na ile moja inaweza ikaingia kama guu. 13, kuoshana miguu. Kuna beseni mbili hapa. Kwa hiyo hapa katika sura ya 13 tunaona kwamba ni habari za kuoshana miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni kujaribu tu kusaidiana kukumbuka kuhusu kila sura ya Yohana. Kwa hiyo sasa hivi itabidi tuingie kwenye somo letu. Na somo letu leo tuanze kwenye sura hiyo ya 13, ambayo kama tulivyosema inahusiana na kuosha wanafunzi miguu. Unajua, nataka tuanze kwanza na mistari ambayo tunaiona Yesu kasema anawapa wanafunzi wake amri mpya. Amri mpya. Tukianza katika sura 13 mstari wa 34, nasoma hapa: amri mpya nawapa, mpendane.
Kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Amri mpya hiyo. Kwa hiyo bila shaka tunaona kwamba hapa kuna amri ambayo Yesu anatupa, ambayo ni amri kidogo ambayo haipo kwenye amri kumi zile. Umewahi kusoma amri kumi za Musa labda? Haimo kwamba mpendane, eh? Lakini bila shaka tangu zamani Yesu alitaka kwamba watu wapendane, au sio? Kwa sababu Yesu alipoulizwa siku ile kwamba amri kuu ni ipi, akasema umpende Bwana Mungu wako na halafu mpende na jirani yako. Kwa walifundishwa kuhusu hayo, lakini Yesu hapa anasema ni amri mpya, mpendane. Na halafu akaongeza pia akasema kwamba hivyo tukifanya hivyo, tukipendana, hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo natumaini kwamba sisi tunaweza kupata picha hiyo kwamba sisi kama Wakristo tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuonyesha upendo, kwa sababu kuna dini nyingi hapa duniani. Nadhani kwamba nikiwafikiria Waislamu mara nyingi nawafikiria kwamba wanasali mara tano, wanakuwa mstari wa mbele vile wa kusali, au sio? Mara kwa mara. Ingawa sisi tunaambiwa tuombe bila kukoma, lakini naona wana juhudi nyingi sana katika swala hilo. Lakini sisi kama Wakristo nataka tuwe mstari wa mbele katika kupendana, ili watu wajue kwamba sisi ni wanafunzi wake Yesu. Kwa hiyo hapa nitaandika tu kwamba tupendane. Tupendane ni amri mpya tuliyopewa na Yesu. Sasa kinachosikitisha leo ni kwamba katika Ukristo kuna ugomvi mkubwa. Wakati mwingine tunaona madhehebu mbalimbali, tunaona watu wanabishana, tunaona watu hawapatani. Sio nzuri jamani, sio nzuri. Wakati tuliambiwa na Bwana wetu mwenyewe kwamba amri mpya nawapa. Sawa? Kwa hiyo hiyo amri tunatakiwa tuizingatie. Tuizingatie vipi? Yesu kabla ya kusema kuhusu amri mpya aliwaonyesha wanafunzi wake mfano. Tukianza katika sura ya 13 hapa mstari wa kwanza, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu huku akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye akiwa amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu huku akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa mfano wa Yesu, kwanza sijui alikuwa labda na joho kama mimi hapa, labda kama isingekuwa kwa waya hii ambayo imenizungukia ningeiacha. Kwamba aliacha vazi lake pembeni, au sio? Kachukua nini? Kitambaa. Sawa. Kajifunga kiunoni. Sawa? Kajifunga kiunoni. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu kwa kweli sijui nguo zake zimekuwa kubwa, sijui kataka kujifunga hivi kwamba isiingie kwenye maji, kwenye beseni. Sawa? Kwa Yesu kajifunga hivyo, kisha akatia maji katika bakuli. Kwa hiyo hapa alikuwa na bakuli, akatia maji humo. Sawa? Akatia maji humo. Alafu kafanya nini? Kaenda kufanya nini? Kuosha miguu ya wanafunzi wake. Kwa hiyo unajua miguu iko wapi? Miguu iko chini. Kwa Yesu alipoenda kufanya kazi hiyo, bila shaka alikuwa yuko chini hivi, kuoshana miguu. Anaonyesha mfano kwamba Yeye ni mtumishi wao. Alionyesha upendo wake kubwa. Amina. Yesu alituambia sisi vipi? Kwamba mwangalie mfano huu halafu mzingatie nyumbani. Au alituambia vipi? Yesu alisema tusome tu. Tukishuka inasema kwamba pale Petro alikuwa anataka asioshwe nini, lakini Yesu alisema kama asioshwe hana fungu na yeye. Tukishuka tena inasema katika, labda tuanze kwenye 12, inasema basi alipokwisha kuwaosha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia. Kwa hiyo tayari washaona kila mmoja ashaoshewa miguu yake, si ndio? Yesu kaketi tena, kawaambia, jamani, sikilizeni, je, mmeelewa hayo niliyowatendea? Jui, naona hasa angalau Petro mwanzoni angalau hakufahamu. Anasema mmeelewa hayo niliyowatendea? Nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliyo Bwana na mwalimu nimewaosha miguu, imewapasa nyinyi pia kuoshana miguu nyinyi kwa nyinyi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Yesu alionyesha mfano na yeye akasema tufuate katika mfano huu. Sijui kuna makanisa mengi ambao leo wameacha desturi hiyo ya kuoshana miguu. Mimi naamini kwamba bado inatakiwa kwa sababu Yesu kasema tufanye. Naamini kama Yesu ni Bwana wetu tunapaswa kumsikiliza. Na anasema kwamba hapa kwamba basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha miguu, imewapasa nyinyi kuoshana miguu nyinyi kwa nyinyi. Halafu anaendelea anasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo. Kwa yeye alitupa kielelezo, sisi tuifuate, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Kwa hiyo Yesu kaweka wazi kwamba hicho kitu kina umuhimu kwetu, na sisi pia tunaweza kuifuata kama kielelezo kwetu. Amin, amin nawaambia, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyemtuma. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Sisemi habari za nyinyi nyote, nawajua wale niliowachagua, lakini andiko lipate kutimizwa, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Amin, amin nawaambieni, yeye ampokeaye mtu yeyote nimtumaye anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu tayari ametuwekea mfano. Kwa katika kupendana, nataka tufanye nini? Tufanye kutumikiana. Kutumikiana. Na kwa hiyo Yesu alituonyesha mfano huu kwa kupitia mfano huu wa kuoshana miguu, sawa? Na naamini kwamba mpaka leo inakuwa ni vizuri kwamba tufanye mfano vile vile kama Yesu alivyosema, kwa sababu Yesu kasema heri wao wanaofanya, au sio? Tunataka kuwa waliobarikiwa, eh? Ndiyo. Kwa hiyo naamini kwamba kuna baraka tukifanya. Inasema kwamba heri nyinyi mkiyafanya. Kwa hiyo kwanza tunaweza kufuata mfano huu, lakini nafikiri kuna zaidi kuliko hiyo ambayo Yesu alikuwa anatuonyesha kwamba yeye Bwana alikuwa tayari kuwa nani? Mtumishi. Na Yesu alitufundisha kuhusu hayo. Tukifungua katika Biblia zetu, tukisoma katika nimeandika wapi? Marko sura ya 10. Labda mtu anaweza kujiandaa, some hapa. Marko sura ya 10. Nani angependa kutusomea Marko sura ya 10 mstari wa 43 hadi 45?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 3 mpaka 45, Biblia inasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza wenu atakuwa wa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Amen.
Amen. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba kumbe Yesu anatufundisha kwamba ni katika ufalme wa Mungu ni tofauti na falme zile nyingine za dunia. Unajua hapa Tanzania na nchi nyingine pia, nafikiri ni jambo la kawaida katika nchi za dunia, rais au mtu mkubwa kawaida ana heshima zake ambazo anapenda aonyeshwe kwamba heshima yake, si ndio? Kuna ile desturi ya vile rais akifika sehemu fulani wanamtandika ile carpet ile, wanamwekea zulia ile ya nyekundu, kwa sababu anapotembea anaweza kutembea vile. Au pia tunaona msafara ule wa rais, labda hapa Zanzibar, kwa sababu mnakaa mbali na rais hamuoni sana, lakini pale Zanzibar tunaona mara kwa mara, I say angalau kila wiki au sijui kila siku sometimes wanapita pale. Woo, woo. Kuna king'ora pale inalia na gari zinapita kasi. Gari sio labda wamechukua gari ya zamani, hapana, ni gari za kifahari, gari ambazo ziko mpya kabisa ambazo wanatembea huko. Hawa wanashika tunaweza kusema nguvu za kawaida, nguvu za falme za dunia, si ndio? Wanataka wawe wa kwanza. Watu wengine ambao labda walikuwa na kazi zao, mapito yao, mtokeni huko, mtokeni huko, sisi tunapita. Sawa? Yesu alisema hapana, sio ilivyo katika ufalme wa mbinguni, eh? Sio ilivyo. Yeye anasema kwamba yeye ambaye atakuwa wa kwanza, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Na mimi nimefurahi kitu kimoja kwamba kweli tumezoea katika makanisa tunamuita mchungaji, tunawaita watu wa Mungu ambao wanakuwa nafasi katika kanisa, tunawaita watumishi, si ndio? Ila bado ningeweza kusema kitu kimoja, ingawa tunawaita watumishi, watumishi wengine bado wana hali hiyo hiyo ya yule rais kwamba mimi ni mtumishi. Wamesahau kwamba mtumishi ndio yuko hapa chini anawasaidia wengine. Mungu atusaidie. Sisi binadamu ni kawaida yetu, tunapenda sana tuwe juu, hatupendi kuwa chini. Lakini Yesu alikuwa mfano wetu. Yesu amejiweka wapi? Chini. Kwa hiyo Yesu ni mfano wetu. Yesu hakuogopa kazi ile ya kuosha miguu. Unajua mguu sio labda tungenawa labda mikono, tunaona hapo sawa, lakini mpaka miguu, wewe utaosha miguu yako mwenyewe yani. Tunaona kwa miguu labda ni michafu, kuna nini, lakini Yesu alikuwa hajaogopa kazi hiyo. Alisema mimi nitashuka mpaka chini, nitaosha mpaka miguu. Kwa hiyo hii ni amri mpya, tupendane. Na tupendane kivipi? Tumikiane. Sawa? Kwa hiyo naamini kwamba hapo tumepata picha nzuri ambayo inaweza kutusaidia, na kama tutaifuata kweli, naamini kwamba itabadilisha jamii, itabadilisha makanisa yetu. Naamini kabisa kwamba hapatakuwa tena na hiyo hali ya watu kubishana, ambaye nani ambaye atakuwa kuwa anachukua nafasi ya mbele. Hakuna hiyo. Badala yake kila mtu atakuwa anajaribu kupata idea ya jinsi gani kumsaidia mwenzie. Amina.
Sasa tujaribu kuendelea, tuangalie kitu kingine ambacho inakuwa katika somo linalofuata. Katika somo la 12, sio 12, samahani, 14, tunaona kwamba kumbe Yesu hapa alitufundisha mambo mengi. Kwanza nataka kuwakumbusha kwamba tulisoma tayari katika sura ya 5 kwamba Yesu alisema kwamba uniheshimu mimi kama tunavyomheshimu Baba. Kwa hiyo tunajua kwamba Yesu kumbe anasema kwamba ukimheshimu Baba na uniheshimu nini mimi vile vile, au sio? Kumbe tunakuta kwamba Yesu ni Mungu, si ndio? Tukiangalia tena katika sura ya 14 mstari wa kwanza, Yesu akasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. I say. Kwa hiyo anasema unamwamini Mungu, niamini na mimi. Anajiweka fungu moja, si ndio? Ukimwamini Mungu, aminini na mimi. Sawa. Au pia tukiangalia katika sura hiyo hiyo mstari wa 7 anasema kama mngalinijua mimi, mngalijua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Amina. Kwa hiyo Yesu anajiweka fungu moja na Baba, sawa? Kwa hiyo inaweza kutusaidia kwamba Yesu anaposema kwamba mimi, katika mstari wa 6 Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tunaweza kusema mbona Yesu alikuwa ni binadamu, aliwezaje kuweka nafasi hiyo? Ni kumbe Yesu alikuwa ni binadamu, sawa, lakini alikuwa ni Mungu pia. Amina. Kwa hiyo tunapomwona Yesu kafundisha jambo fulani, tuwe makini, si ndio? Kama tulivyoona katika sura ya 5, Yesu atakuja kuwa hukumu, hakimu. Yeye atakuwa ni hakimu. Kwa hiyo Yesu akisema kitu ina nguvu kama ya Mungu akisema. Amina. Kwa hiyo tuone kwamba Yesu kasema nini. Yesu alikuwa kidogo ameiweka wazi katika sura hiyo. Unajua, naipenda mstari moja sana sana katika sura hiyo. Mstari 15 ni mstari mfupi sana. Yesu kasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Nafikiri hii inaweka mambo mengi wazi. Watu wengi sana wanasema mimi ni Mkristo, mimi namwamini Yesu, wanasema, lakini ukichunguza maisha yao unajaribu kujiuliza, hawa watu wanamjua kweli Yesu? Unajua Yesu ametupa amri nyingi. Yesu alisema kwanza tu pendane. Ndiyo, hii ni amri mpya ambayo alitupa na ni amri ya kwanza. Lakini alituachia amri nyingine pia kuhusu labda kutoapa. Alituambia tukimwona mwanamke na tunaanza kumtamani tayari tumezini. Tunaona amri ambayo Yesu amezitupa, halafu sisi tukisema kwamba mimi nampenda Yesu, Yesu anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Kwa hiyo nataka leo tukumbuke hiyo kwamba pointi yangu ya pili labda iwe ni kwamba tushike amri za Yesu. Tushike amri za Yesu. Tuzishike amri zake. Kwa nini? Kwa nini sasa? Katika sura ya 14 kuna ahadi kubwa sana. Kuna ahadi kubwa sana ambayo Yesu ametupa hapa. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Je, kwa wao ambao hawashiki amri za Yesu, je, Yesu atawaombea? Sidhani. Yesu hawezi kuombea.
Tumesoma katika sura ya pili kwamba Yesu alipoingia hekaluni pale, aliwakuta kuna watu pale wanafanya biashara zao, watu ambao hawako kimungu, wanajaribu kufanya hekalu la Mungu sehemu ya ibada kuwa tofauti na malengo yake. Kwa hiyo tumejifunza kwamba leo hekalu ni sisi. Sawa? Hekalu ni sisi. Kwa hiyo tukitaka kwamba kweli kama tulivyosikia kaka Mathayo akifundisha kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wakae ndani yetu, hekalu letu itapaswa kuwa limetakaswa. Sawa? Na kwa kweli tukiangalia mfano huu kwamba Yesu anataka tufanana naye katika kushika amri zake ili na yeye aweze kukaa ndani yetu. Kwa hiyo naamini kwamba leo kuna watu wengi ambao wanaomba Mungu Roho Mtakatifu, kwamba wanataka Roho Mtakatifu, wanataka nguvu zile, sawa? Lakini mara nyingi wanasahau kwamba ukitaka Roho Mtakatifu kuna maandalizi, kuna hekalu lile ambalo linahitaji liwekwe sawa. Ukitaka kumkaribisha Mungu katika maisha yako, unapaswa kufikiria kidogo, kwa sababu ni mfano, labda tuchukue mfano wa rais vile tena. Unapotaka kumkaribisha rais nyumbani mwako, nadhani utafikiria kidogo, utafikiria leo rais anakuja nyumbani, sawa? Naamini kwamba hapo tutafanya usafi hali ya juu, si ndio? Hatutaki kwamba kitu chochote kile kiwe imewekwa ovyo ovyo, au sio? Kwa sababu nani anakuja leo? Rais anakuja nyumbani. Naamini kwamba siku hiyo tutakuwa tumevaa nguo zetu zilizo bora zaidi, sawa sawa. Naamini siku hiyo tutakuwa tumepika chakula kile ambacho ni kizuri zaidi, sawa sawa. Kwa sababu leo nani anakuja nyumbani? Ni rais, sawa sawa. Kwa hiyo Mungu je? Mungu je? Zaidi zaidi, mara mia, mara elfu, mara yani Mungu ambaye ametuumba sisi sote, Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, sio zaidi? Bila shaka. Kwa hiyo hapa Yesu anasema kwamba yeye yuko tayari kukaa nasi. Ni ahadi kubwa, ahadi kubwa mno, na hata kuifikiria na kuijua na kuifahamu, naamini kabisa kwamba ni nje ya uwezo wetu kwamba Mungu wa kila kitu akae eti ndani yetu. Inashangaza, eh? Inashangaza sana. Kwa hiyo bila shaka tunajua kwamba tukimwonyesha rais heshima, tukimwonyesha rais maandalizi ya hali ya juu, na sisi tuoneshe maandalizi ya hali ya juu katika mioyo yetu. Amina. Kwa hiyo na sio hivyo tu, tusome mstari mwingine ambao inaonyesha hali hiyo hiyo. Mstari wa 21 inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kweli kuna ahadi nyingi sana katika sura hiyo, na mimi ningependa kwamba sisi sote tuweze kushiriki ahadi hizo, lakini tusisahau, tukitaka kufika hapo tushike amri za Yesu. Mstari mwingine unaofuata hapa inasema 23, yeye Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Amina. Kwa hiyo tumeongea kuhusu rais kuja kutembelea nyumbani.
Lakini Mungu anataka afanye makao yake, yani makazi hasa, anakuja kuishi jamani. Kwa hiyo tuwe na labda tuwe serious, tuwe makini zaidi katika maisha yetu, kwa vile tunajua kwamba kweli Mungu anataka akae katika hekalu, katika mioyo yetu. Kuna mistari mingi mingi ambayo ningeweza kugusa, lakini kwa ajili ya muda labda nitasimama hapa. Kuna kuhusu Yesu akasema, ukiniomba neno lolote, naamini kwamba watu wengi wanapenda lile, lakini hata ukiangalia swali kuomba Yesu neno lolote, turudi hapa jamani. Kama uko nje ya matakwa ya Yesu, kama uko nje ya mapenzi yake, huwezi kumwomba neno lolote, kwa sababu amesema kwamba ni watu 13 hapa. Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa hiyo sawa, akasema tunaweza kumwomba neno lolote na atalifanya, lakini atalifanya ili nani atukuzwe? Baba. Kwa hiyo tusianze kufikiria na kushika ahadi hiyo na kusema kumbe tunaweza kuomba gari, tunaweza kuomba utajiri, tunaweza kuomba mambo yetu. Hapana, tutaomba mambo yale ambayo ni katika mipango yake Mungu. Amina. Kwa hiyo kwa ufupi tungeweza kuangalia mifano au mistari mingi mingi, lakini kwa ajili ya muda labda nitasimama hapa. Kama kuna mtu ambaye labda alikuwa na swali au alikuwa na neno la kuchangia, karibu, kwa sababu pia najua muda mwingi mimi nakaa hapa na mimi ni mtu mmoja na nyinyi ni watu wengi. Kwa hiyo bila shaka kuna hekima pale na kuna mawazo. Kwa hiyo labda nimkaribishe ambaye labda alikuwa na kuchangia au labda ambaye alikuwa na swali. Karibu mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasikia kwamba tumesoma kipengele kinachosema atamtuma msaidizi Roho Mtakatifu. Lakini kule tunakoishi sisi kuna watu wanapita wanasema Roho Mtakatifu ni mtume. Wameeneza hilo sana, na baadhi yao kwa sababu kuna vijana ambao tunao mitaani wanaingia kanisani wanatoka hawana mafundisho, basi wanajikuta wanapokea hivyo, na pia na kusema kwamba wao na sisi tuko sawa, kwa sababu ukisikia kule kitabu chao kinasema Isa ndio Yesu mwenyewe, na huyu Isa alizaliwa kwenye mtende, Yesu tunajua alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Sasa Roho Mtakatifu anasema, na Yesu alitamka Isa mwenyewe akasema, nitawaletea msaidizi mwingine. Sasa wanatua hapo ila hawaendelei. Sasa kama mtu huelewi, unaweza kusema yeye aliyetamkwa ndio yule mtu ambao hatutaki kumsema zaidi.
Ndio.
Kwa mimi nilichokuwa nataka kusema kwamba changamoto ambayo makanisa tunayo ni kule kutokuelewa Roho Mtakatifu ni nini. Na zaidi ya yote ni kwamba kama wachungaji tungejita zaidi kufafanua kama walimu wetu wanavyotufafanulia hivi, ili kwamba vijana wetu wanavyoendelea kukua, hasa kwenye Sunday school zile za watoto wadogo, tunaweza kuchimba zaidi, kuwaelimisha zaidi, wakaelea maneno yakawajulikana, ili wanapokuwa wanajua Mungu Baba ni nani, Yesu ni nani, Roho Mtakatifu ni nani, na wote hawa wanatenda kazi kwa njia ipi, wakajua. Kwa sababu hata wao wanapochukua watoto wao wanawaenda kuwafundisha mambo, mpaka unakuta mtoto anaweza kasimama akasema mpaka ukashangaa. Lakini hilo sasa kwa makanisa mengi sasa hivi nimezunguka sehemu nyingi, nakuta sana watoto wako mitaani tu, hawana ile kusema wanaweza kuwaketisha. Sasa zaidi wachungaji tunajali watu wakubwa tu, ila watoto vipindi vyao hatuwapi. Sasa unajikuta watoto wako mitaani. Sasa wale watoto ndio kanisa la kesho, ambao sisi tunapozeeka tunamalizika, Basi wangebaki wao wanatuongoza hata kama tukiwa wazee, tumeshikilia fimbo tunaenda kanisani, ananishika mkono, baba twende kanisani. Lakini sasa hivi hii kazi tumeiacha, watoto nao wanatapakaa mitaani, na wale wale kule wanawachukua, wanawaambia Yesu ndio Isa na huyu Roho Mtakatifu ndio mtume mwenyewe. Nitaka kusema hilo mwalimu wangu, asante.
Asante sana. Na ni kweli hata na mimi kwa sababu hali yetu tunayokaa huko Zanzibar na kutana na swala hilo mara kwa mara, ni kweli kabisa. Ila na Waislamu wenzetu vile wana shida kubwa sana, kwa sababu kama sikosei ni kama sura ya 7 ya Qurani, aya 127 kitu kama hicho, ambapo panasema kwamba wanamkuta ameandikwa katika Torati na Injili. Kwa hiyo wako vizuri sana, wako makini sana, wanatafuta kila siku katika Torati na Injili wajaribu kumkuta huyo mtume wao. Ndio maana wamekuja mpaka kufuatilia mpaka Roho Mtakatifu, labda anaweza akiingia mfano huu, lakini tunaweza kuwakumbusha tu kwamba unapotaka kuingia kwenye Biblia lazima usome Biblia kama Biblia ilivyo. Na tukiangalia hapa kuhusu mfano wa msaidizi katika sura ya 16 mstari wa 7 inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli yawafaa nyinyi, mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitamtuma kwenu. Kwa hiyo wanakubali kwamba Muhammad eti ametumwa na Yesu. Kwa hiyo bila shaka hawakubali. Kwa hiyo wanapaswa kumwambia Roho msaidizi yule ametumwa na nani? Yesu Kristo. Na kama ulivyosema, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe kila mtu kwamba neno la Mungu ni wazi na Yesu ndiye atakayemtuma msaidizi. Na isitoshe kwamba katika tuliposoma hapa 14, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Roho Mtakatifu atakaa nanyi hata milele. Kwa hiyo jamani, sijui Muhammad bado yupo? Hapana. Halafu kipengele kingine, Yesu kasema kwamba huyu Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu. Sijui Muhammad amewahi kuishi ndani ya mtu yeyote? Hakuna. Kwa hiyo jamani, wamejaribu vizuri, lakini kumbe wako mbali sana.
Nitaka nijazie pia hapo alipozungumzia mchungaji, ni kweli kumekuwa na wimbi kubwa kuhusiana na jambo hilo, lakini ukifuatilia sana kama alivyofundisha mwalimu, wakati Yesu ametamka jambo hilo halafu baadaye akawa ameondoka, haikupita miaka mingi sana, na kipindi hicho ndipo huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amezaliwa. Kwa kupitia jambo hilo wakajithibitisha na kujichukulia umaarufu kwamba huyu ndiye aliyezungumzwa kama nabii. Hawazungumzi kama Roho Mtakatifu, wao wanasema kama nabii kwamba Yesu alimtabiri huyo, lakini kama vile nilivyosema, huyu alipokuja hakuishi ndani ya mtu. Huyu alipokuja hakufanya chochote, na mbaya zaidi alipokufa hakufufuka. Asante.
Labda tumalizie na moja hapa. Karibu John.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa na swali langu katika swala hili la pale alipozungumza katika kuosha miguu. Sasa unafahamu sisi makanisani kuna wanawake na wanaume. Sasa sijajua utaratibu gani unaweza ukatumika, maana unaweza ukakaa pale unaanza kuosha miguu, mchanganyiko pengine wake wa watu, mabinti, wewe unatumia nini ili kuosha miguu? Je, hapo labda unaweza ukachambua, unaweza kuosha kwa kutumia njia gani?
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Walipooshana miguu, Yesu na wanafunzi wake walikuwa wanaume watupu. Nafikiri na leo inatakiwa wanaume wakae wanaume tu na waoshane miguu, na wanawake wakae wanawake waoshane miguu. Kwa sababu kuna hekima ambayo tunaweza kutumia ambayo inatuonyesha kwamba vile kufanya mchanganyiko itakuwa sio busara. Kwa hiyo Bila shaka Yesu alisema tuoshane miguu, lakini tusitumie kama kipengele cha kufanya kitu ambacho kinakuwa ni nje ya mapenzi yake Mungu, tunaweza kusema. Yeah. Kwa bila shaka tunapofanya jambo kama hilo tungekuwa akina mama huko, akina baba sana. Amina.
Mimi kuchangia kidogo kuongezea kwa kuhusu watoto, kwamba kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapo kwamba kuwafundisha ni Sunday school, lakini ukiangalia hizi Sunday school zetu hizi ziko tofauti na nyingine za serikali ambazo, na hata kama ni ya kwako umefungua kibiashara unachukua yoyote. Ninachotaka kusisitiza pia, hata ukiangalia maandiko yanavyosema, tujitahidi pia nyumbani,
Amina.
kila mtu katika nyumba yake kama Mkristo, wafundisha watoto wako unavyoishi, na hata kile kipindi kabla ya maombi kujadiliana, maana kanisa linaanzia pale. Hiyo ndio itakuwa nafikiri ina nguvu zaidi hata watakapopata fursa ya huko mashuleni wapi, lakini ya nyumbani nafikiri itakuwa ndio nguvu zaidi kuliko hizi nyingine, kwa sababu tunao sisi pale nyumbani.
Yes. Amina. Sahihi kabisa. Kusomesha watoto wetu itaanza nyumbani. Nafikiri baba kama kiongozi pale wa nyumbani, alafu na mama ambaye ni mlezi pale, wanaweza kuanza watu wawe mstari wa mbele kuwafundisha watoto wao bila shaka. Ndio. Kwa hiyo kwa sababu ya muda tuendelee. Asanteni kwa kuchangia.